Rais Ruto akiwauliza Watanzania swali.
I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu haelewi Kiingereza hapa? Of Dar es Salaam and to Tanzania.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya ujumbe wangu na kwa niaba ya wananchi wa Kenya, naomba nichukue fursa hii kushukuru sana kukaribisha hapa katika jiji la Dar es Salaam na hapa Tanzania.
I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu haelewi Kiingereza hapa?
For the media.
Wananchi?
For the media.
Haya, nitarudia mimi, wewe wachana, nitarudia baadaye. Wewe utanichanganya zaidi wewe. Pole. Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha, ndio haya mambo yote yaweze kufanyika. So naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahasla ni wengi, na mimi ndio chief ya mahasla, so tutashirikiana pamoja na nyinyi na tutaenda mbele pamoja. Yale vigezo? I am learning from Madam Kiingereza ya yale vigezo ama vizuizi ambazo zinafanya hiyo biashara isiendelee kwa njia. Nimeshukuru sana, poleni, Kiswahili yangu kidogo ni lukumba lukumba, sijui, lakini ndio hivyo sasa, tutazoeana tu, tutaendelea, nafikiri tukija mara mbili tatu hii Kiswahili tutaielewa.
Mwisho wa communique. I present Your Excellency.
Liz TV.
Liz TV News.